Na mtazamaji, karibu tuendelee na vidokezo ambapo washukiwa wawili wa ulanguzi wa dawa ghushi za wadudu wamekamatwa katika eneo la Mtondia, kaunti ya Kilifi, wakiwa na dawa zenye thamani ya takriban shilingi 400,000. Maafisa wa bodi ya dawa za wadudu wakishirikiana na maafisa wa polisi walifanya msako wa madawa ghushi Kilifi na kuwanasa wawili hao ambao ni mzee Walio wa umri wa miaka 50 na kijana wa miaka 18. Afisa mkuu katika bodi ya dawa za wadudu Karisa Mududu amesema washukiwa tayari wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilifi wakisubiri kufunguliwa mashtaka. Aidha, aliwataka wakazi kuwa makini na kununua dawa za wadudu kwenye maduka yaliyoidhinishwa.
Hizi dawa za kuua wadudu pale nyumbani ama shambani zinafaa kupatikana kwenye maduka maalum aina ya Agrovet. Lakini utakuta kuwa hawa wenye wanafanya hii biashara kimagendo na kilaghai, wao huwa wanapatia watu wa hardware kwa mara nyingi sana. Na dawa nyingi zenye tumeona hapa zinakaa ni dawa gushi, ni dawa za mchwa. Kwa hivyo tungependa kutahadharisha wananchi waende katika agrovets wakati wanataka kununua dawa za sumu. Wapate mhudumu mwenye yuko pale, atakuwa ni mtu ame qualify, maana huwa tunawafanyia ukaguzi mara kwa mara.
Naye Mkenya mmoja amejitolea kuendesha baiskeli kwa kilomita 10,800 kutoka Cairo.